Stakeholders in the agricultural sector have called for seed banking initiatives that aims at preserving indigenous crops varieties for future use. Laikipia Deputy Governor Reuben Kamuri, speaking during the 2025 Indigenous Seed and Food Culture Trade Fair, emphasized that food security will remain a dream if the issue of preserving quality seeds is not taken seriously. James Baraka now details the report.
During the 2025 Indigenous Seeds and Food Culture Trade Fair held under the theme Seeds of Freedom and Resilience, the impact of indigenous crops on sustainability and food security was deeply explored, especially in the face of changing climatic conditions.
Where is our origin? Kuhusu maneno ya seeds. Wapi tumetoka kuhusu
Speaking at the event, Laikipia County Deputy Governor Reuben Kamuri highlighted the importance of ensuring national food security through the preservation of indigenous seeds and the adoption of sustainable farming methods.
without a good seed bank na pia good variety, then we cannot even talk about food secure nation. Pia maneno ya kuensure we have the best practices in terms of smart farming. Nikiongea kuhusu smart farming, naongea kuhusu irrigation methods tunafanya mzuri, tunanunua mashine mingi ambazo zinafanya mechanization na ndio tuweze kulima vizuri.
Na tunafurahi ya kwamba katika kazi hii ambayo
On her part, the Biodiversity and Biosafety Authority Director Ann Maina stressed the importance of agroecological policies, describing them as a comprehensive and sustainable approaches with far-reaching benefits.
agroecology inaleta hizi sustainable practices zote, organic agriculture, ambapo tunaweza kuangalia mambo ya maji, mifugo, afya yetu, afya ya udongo, afya ya wanyama wetu, ili tuweze kukuza vyakula ambavyo vinaleta manufaa katika maisha yetu.
She also expressed concern over the previous Seed Act, terming it punitive and unconstitutional.
Miaka miwili imepita, tulienda kotini na juu ya issue ya the Seed Act ambayo ilikuwa very punitive, na tumekuwa tukienda pale Machakos High Court, na mwezi wa Novemba tunangoja judgment ya kwamba tunasika constitutional interpretation of our Seed Act vis-a-vis our constitution, sababu constitution inasema kila kitu kiasili, our indigenous knowledge, our seeds take priority.
Tunafurahia sana kwa sababu tutaweza kuhamasisha jamii waweze kuelewa umuhimu wa kuwa na mbegu zao ili waweze kuzihifadhi.
Mimi ni seed ambassador.
Jennifer Adoyo, an indigenous seed ambassador, urged farmers to preserve these seeds, saying that they are a symbol of resilience, heritage and hope for future generations.
Kama mkulima, umuhimu mtu anaweza jiuliza ni umuhimu gani yenye inafanya tu celebrate hizi mbegu zetu kwa siku hii ya leo. Hizi mbegu zetu tukizihifadhi, tutapata kwamba zile mbegu ambazo zilikuwa zinajaribu kupotea, tutazihifadhi, tutazipata na zitatumika kutoka kwa kizazi kimoja ama kingine. Alafu hizi mbegu pia tukiziweka, utazapata mtu mkulima mmoja ako na mbegu zaidi ya moja. Sasa hiyo ingine ikikuangusha, utapata hiyo ingine ya kufanya nini, ya kukuamsha.
The exhibition featured a variety of crops including cereals, legumes and traditional vegetables, a major highlight of the event being the launch of a community seed bank, a move aimed at preserving and regenerating traditional seed varieties. James Baraka for KUTV.